Sema majina yako na ulikotoka na ushuhuda wako mama.
Mimi Elizabeth Bugato ninatoka Katoro ya Geita.
Karibu mama.
Asante.
Ndio.
Nasimama hapa mbele ya mtumishi na mbele ya kanisa.
Ndio.
Natoa shukurani kwa sababu nalikuwa mgonjwa wa miaka 18.
Oh.
Ninahangaika.
Miaka 18.
18 nilikuwa silali.
Mwili unauma.
Unauma mno, kugaikwa hivi shida, kufanya hivi hivi shida, alafu moyo unapiga.
Oh.
Ukiwa unalala kama watu wanatwanga. King king king.
Kwenye moyo.
Moyo unatwanga. Ukienda kupimwa hospitali wanakuambia leo ndio pressure inapanda sana.
Oh.
Unakunywa dawa ya pressure, pressure ndio haiponi. Inashika ngazi ya kusema kwamba nikaenda kupimwa wakaniambia kwamba damu yako ina mafuta.
Damu ina mafuta.
Wakanipa dawa ya mafuta.
Ndio.
Nikawa na meza vidonge, miguu zikavimba.
Oh. Sasa imekuwaje? Maana mateso yote haya madaktari naye wamehangaika ili kukosa.
Sasa mavidonge nikaacha.
Ukayaacha.
Nikakaa hivyo hivyo.
Haya.
Sasa mtoto wangu akaniambia, mtoto wa Dodoma, kuna mtumishi mmoja anakuja huko Mwanza.
Ndio.
Utaenda? Haya, nitaenda. Ndio maana nalikuja hapa. Mimi TV yangu inakuisha kufa, siangalii mambo ya runinga.
Mama.
Na akaniambia huyo mtoto, ndio maana nikaja hapa. Nalipokuja hapa, siku ninayofika hapa, wewe uliposimama tuomba ukasema kuna mama mmoja
Ndio. Ndio.
anaumwa presha alafu na miguu zinaumia umu, ukawa unajipiga wewe mwenyewe.
Nikawa najipiga kuonyesha mahali unakoumwa.
Ndio sasa ndio nalikuwa mimi.
Ndio ilikuwa ni wewe.
Sasa mwili wote huu ulikuwa ukasema mwili wote unakwisha gandamizwa. Ndio mimi nalikuwa nagandamizwa, lakini sasa nalala vizuri na moyo haupigi, niko salama.
Oh. Sasa baada ya maombi hayo nini imetokea? Kama mtoto. Moyo haupigi, hauko salama.
Sasa
Hongera mama. Miaka 18 mamangu ukiteseka.
nateseka mno, nakwisha kateseka makanisa nakwisha kayamaliza.
Oh.
Hata kwa wagangu nashindwa naenda.
No, ulifyetuka kwenda huko?
Kufanya nini? Nalienda po. Sasa nalikuja na kajukuu kangu.
Sasa kule ulikunya kajukuu kako.
Kajukuu hako kana matatizo ye. Kana sinzia hata kakishindia leo mpaka kesho saa 6. Hakaamuki. Ukimwamsha kwenda shule anasema bado usiku. Kichwa kijito, ndio maana nakuja nako.
Sasa wewe umeugua miaka 18, leo Yesu amekuponya ulipofika tu hapa. Si ndio?
Leo na hali nzuri, nalala vizuri.
Sasa
Hasa nabakiza hapa. Nabakiza tu hapa.
hapo ndio unafanyaje?
Hapa mguu hapa. Ndio hapa anauma hapa.
Ndio nauma hapa.
Lakini mwili mwingine mwiko huru.
Lakini uko huru na moyo haudundi tena. Sasa umelala mzuri.
Nalala vizuri.
Sasa dimbie wimbo ule wa kinyumbani huko unayemshukuru Mungu. Unajua?
Naimba anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Ni mshindi,
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu. Huyo Yesu ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi mwana wa Mungu.
Mungu akubariki sana mamangu.
Asante.
Mungu
Katoto kangu nakaite kajukuu.
Hapo kanaosinzia.
Kanao sinzia. Kanaacha shule.
Kaacha Yesu kaka atawahudumia sasa hivi muda mchache baadaye kidogo.
Huyu mtoto wangu huyu alichanganyikiwa akili huyu.
Huyu.
Ni mwewe. Miaka 2.
Yuko wapi sasa?
Yuko huko Katoro, ukimwambia twenge kuja naye akakataa.
Kakataa.
Hataki.
Si wewe umekuja?
Mimi nakuja.
Wataponywa wote leo.
Sawa. Huyu na yeye huyu mtoto wangu huyu. Na yeye mlevi.
Mlevi.
Anakunywa pombe nyingi sana huyu. Nilikuwa namleta hapa. Labda aombewe mapombe haya yaache.
Kati naomba utataja majina yao na kwa kuwa na picha zao utaweka namna hii.
Sawa.
Alafu ukirudi nyumbani unarudi lini Katoro?
Mi kesho asubuhi.
Katoro shilingi ngapi? Kwenda Katoro.
Ni Mimi nilipita njia ya huku, sikupita ile ya usiku.
Kwani ulipita na mguu na wewe ulikuja na gari?
Nilikuja na gari lakini nilikuja na katakata, sikuhesabu. Wengine wanalipia na watoto, sikuhesabu. Mtoto hapa alinileta, kuna watoto wangu mimi mama, mtumishi haolewi.
Mimi naongea mengine, wewe unaniongezea mashughuli.
Na wasichana wengi kweli hawaolewi, ndio alionileta hapa. Anakaa huko.
Sasa unarudi lini Katoro?
Kesho.
Kesho. Sasa taomba leo. Leo.
Ndio.
Kesho. Ukirudi nyumbani, huyu ataanza kuwa anatapika huyu.
Huyu anakaa mbali kabisa huyu. Kupita Morogoro kwenda mbele huko.
Hata kama anakaa Sumbawanga na wewe unisikilizage.
Sawa sawa.
Mimi naongea huku na wewe unaongea huku.
Sawa.
Leo na furaha kwa sababu umepona miaka 18 na vitu.
18.
Yaani wewe leo.
Yaani niliugua mwaka ule aliotawala Kikwete.
Uliugua tangu
mwaka huo ndio niliugua.
Aliyotawala nani?
Kikwete mwaka wa kwanza.
Rais wetu mstaafu. Ndio uliugua.
Niliugua mwaka wa kwanza huo.
Mpaka jana Mungu anakuja kukuponya.
Mpaka na leo. Mpaka na Magufuli ana.
Mungu akubariki sana. Sasa mimi nataka nikupe siri ambayo Mungu anaongea ndani yangu, wewe unaniingilia. Sasa twende zako bwana. Nilikuwa nakwambia hivi, huyu hata kama anaishi wapi, si mtoto wako umesema mlevi?
Mtoto wangu anafanya kazi huko, sijui Ni mlevi.
Umesema mlevi. Ni mlevi. Nimekwambia hivi, sasa nitakapomaliza kuomba, huyu anayelala atapona. Huyu pia ataenda kunywa pombe siku ya kwanza, ya pili ataanza kusikia kichefuchefu tumbo.
Sawa.
Atakuwa anatapika, atatapika, ataenda kupimwa vipimo vyote na baadaye ataacha mwenyewe.
Ndio. Ubarikiwe sana.
Siku nyingine nikija au ukija vuka utakuja.
Asante. Hata kwako nilikuwa nataka kuja huko kwa Arusha, alikuwa mtoto wangu anataka kunileta.
Ni furaha iliyoje. Tangu enzi rais wetu mstaafu Kikwete anasema alianza kuugua mpaka jana amekuja hapa akapona. Yesu ni mzuri. Tumemlipa nini Yesu jamani? Si tumpe asante tu hata ya makofi.